الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث الثالث. وبعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا، ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. الحديث الثالث، حديث ya tatu katika mlango huu kitabu sala, babu fadli aljamaa wa wujubiha, mlango wa fadla ya sala ya jamaa na uwajibu wake. Maudhuu alhadith, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Tanbihu al-Afham, bayanu hukmi salati aljamaa. Maudhuu alhadith bayanu hukmi salati aljamaa, kubainisha kwa hukmu ya sala ya jamaa, kubainisha kwa hukmu ya sala ya jamaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadith imepokewa na sahaba Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, sema athqalu as-salati ala al-munafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr. Athqalu as-salati ala al-munafiqin, sala nzito zaidi kwa wanafiq. Athqalu as-salati ala al-munafiqin, sala nzito zaidi kwa wanafiq. Salatu al-isha ni sala ya ishai, wa salatu al-fajri na sala ya alfajiri. Athqalu as-salati ala al-munafiqin, sala nzito zaidi kwa wanafiq. Ashadduha thaqlan, sala nzito sana. Walmuradu bis-sala, na makusudio ya sala, as-salawati kulliha, ni sala zote. Ala almunafiqin, kwa nani? Wanafiq. Nifaq maana yake idharu al-iman wa ikhfa'u al-kufr. Maana ya unafiq idharu al-iman ni kudhihirisha iman, wa ikhfa'u al-kufr na kuficha ukafiri. Athqalu salati ala almunafiqin, sala nzito zaidi kwa wanafiq, salatu al-isha ni sala ya isha, wa salatu al-fajri na sala ya alfajiri. Law ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Law ya'lamuna ma fihima, law wanayajua yale ambayo yaliyomo ndani ya swala hizo. Law ya'lamuna ma fihima, Lau wajua kihakika yale ambao yaliyomo katika swala hizo, ay ilma imanin wa yaqinin, lau ya'lamun, lau wajua ilma imanin, ilmu ya iman, wa yaqin, na yaqin, ma fihima, yaliyomo au yanayopatikana ndani ya swala hizi mbili, min athawabi, katika thawabu, fi fi'lihima ma'a aljamaa, katika kuzitekeleza swala hizi na jamaa. Lau wajua yanayopatikana katika ujra ya malipo ya kuziswali swala hizi na jamaa, basi la atauhuma walau habwa, wangeliziendea hata kama kwa kusota. Lau kama hawawezi kutembea, basi wangekwenda kuziswali swala hizi hata kama kwa kusota, kwa kujua ujra wa malipo ambayo wanawepata kwa kuhudhuria swala hizi za jamaa. Halafu akasema Mtume, tayib, walaqad hamamtu, hakika nilikuwa nimefanya hamu. Walaqad hamamtu, hakika wallahi nilikuwa nimeazimia na nimefanya hamu. Tayib, an amura bis-sala, kuamrisha kukimiwa sala. Sala iliyokusudiwa hapa ni sala ya faradhi. Nimefanya hamu niamrishe sala ya faradhi, yani isimamishwe. Fatuqam, sala ya faradhi ikimiwe. Thumma amura rajulan, kisha niamrishe mtu, fayusallia binnas, aswalishe watu. Niamrishe mtu aswalishe watu. Thumma antaliqu, kisha mimi niende, mai birijalin, niende pamoja na mimi na wanaume, maahu huzamun min hatab, ambao watakuwa na matita ya kuni. Thumma antaliqu ma'i birijalin, kisha nende pamoja na mimi na watu, maahum huzamun min hatab, hali ya kuwa wana mitita ya kuni, ila qaumin, kuwaendea watu ambao la yashhaduna as-sala, hawashuhudii wala hawahudhurii sala hii kwa jamaa. Fa uharrika alaihim buyutahum binnar, nipate kuziteketeza nyumba zao kwa moto. Kisha thumma antaliq, kisha nende mai birijalin, nende pamoja na mimi na watu, tena wale watu maahu huzamun min hatab, wawe wantukua kuni, ila qaumin, nende kwa watu ambao la yashhaduna as-sala, hawahudhurii, la yashhaduna as-sala, hawahudhurii sala ya jamaa. Hawahudhurii sala gani? Ya jamaa. Hapa wasema mushurah wa hadith الشيخ عبد الله بن صالح الفوزان، هذه الجملة صفة للرجال. هذه الجملة sentensi hii صفة لرجال, ni sifa ya wanaume. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma antaliq ma'i birijalin, kisha nende pamoja na mimi birijalin, na watu, maahum huzamun min hatab, wakiwa wambeba matita ya kuni, ila qaumin, kwa watu, la yashhaduna as-sala, hawashuhudii wala hawahudhurii sala. Kwa hivyo hapa waliokusudiwa hapa la yashhaduna as-sala ni kina nani? Ni wanaume, si wanawake, kwa sababu salatul jamaa ni fardhi kwa nani? Kwa wanaume. Kwa hivyo hadhihi aljumla sifatun lirijal, asema Abdullah bin Salih al-Fawzan ya kwamba jumla hii ni sifa wasifiwa nani? Wale wanaume. Walmaana la yahdhurun, hawahudhuri. Hapa maana ya neno lake Mtume la yashhaduna as-sala, maana yake la yahdhurun, hawahudhuri, si kushuhudilia. Maana ya tamko la yashhadun maana yake nini? La yahdhurun, hawahudhuri, kama Allah alivyosema katika Suratul Baqara, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye faman shahida minkum ash-shahra, yule ambaye atakayehudhuria mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa yuko ndani ya mji, falyasum, na afunge. Wa fiha, ndani Yani ya kwamba mahali hapa bayanu sababu dhalika, kwa bainishwa sababu ya hilo. Wa huwa nalo anna aluqubata ala dhanbin dhahirin, adhabu hapa ni ya dhambi ambayo ni ya dhahiri. Adhabu hii mpaka ya kufika hadi Mtume kutaka nyumba zao zichomwe ni jambo ambalo liko wazi. Jambo gani? Wa huwa takhallufuhum ani salati fil masjid, nao ni kule wao kukaa majumbani wasihudhurie sala ya jamaa msikitini. Hii ndio ikapelekea adhabu yao kufanya nini? Mtume akawa ataa kuzichoma nyumba yao. La ala annaha linifaqihim, si kwamba adhabu hii Mtume alikuwa ataka kuwaadhibu kwa sababu ya unafiq. La, lengo la kuwaadhibu si kwamba wao ni wanafiq, la, lengo la kutaka kuchoma nyumba zao na vilivyomo ndani yao ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wao hawakuhudhuria swala gani? Na jamaa, ama sio? Kama qila la ala annaha linifaqihim, si kwamba kwa sababu ni wanafiq. Kwa nini? Kwa nini Mtume asiwaadhibu kwa sababu ya kwamba wao ni wanafiq? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yuaqibu almunafiqina ala nifaqihim, Mtume hakuwaadhibu wanafiq kwa unafiq wao, hakuwaadhibu wanafiq hata siku moja kwa unafiq wao. Liannahu amrun batin, kwa sababu unafiq ni jambo ambalo lafungamana na ndani ya mtu. Bal kana yakilu sarairahum ila Allah, bali alikuwa mambo yao akimwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye wayuamiluhum, akiamiliana na wanafiq muamalata almuslimina fi dhahir, muamala ya Waislamu wengine kidhahir, akiamiliana nao kama anavyoamiliana na Waislamu wengine kidhahir, na batini yao akimwachia nani? Allah. Kwa hivyo hata siku moja Mtume hakuwaadhibu wanafiq, hakuwaadhibu nani? Wanafiq. Na hapa ni kwamba adhabu iliyoko si kwamba wao kwa sababu ya unafiq. Adhabu hii alikuwa atakuwatia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kunini? Kukhalif sala ya jamaa. Naam, la yashhaduna as-sala, hawahudhurii katika sala. Lam yubayyin almurada bihadhihi as-sala, hapa Mtume hakubainisha lengo la sala. Lakini akhir alhadith, lakini utakuta mwisho wa hadith, kama fi riwayati fi sahihain, kama ilivyokuja katika riwaya ya Bukhari na Muslim, yushiru, yaonesha biannaha al-isha, ya kwamba sala ambayo iliyokusudiwa hapa ni salatu al-isha. Hapa kidhahir katika riwaya hii iliyoko tunaisoma haikutaja ni swala gani, lakini katika riwaya nyingine swala iliyokusudiwa hapa ilikuwa ni swala gani? Ni swala ambayo ni ya isha. Na waqad warada, na imekuja vile vile katika riwaya nyingine annaha subh, ilikuwa ni sala ya subuhi. Wa warada, na vile vile ikaja annahum yakhtalifuna ani salati mutlaqa, yani ya kwamba walikuwa walikhtalifiana, yani ya kwamba ilikuwa ni sala tu. Kwa hivyo kauli ya kwanza yasema sala iliyokusudiwa hapa ni salatu al-isha. Kauli na riwaya nyingine yasema ilikuwa ni salatu as-subh, na nyingine yasema la, ilikuwa ni sala ambayo ni yoyote. Na maneno haya Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan ameyanukulu katika sharh ya Muslim ya al-Imam an-Nawawi na sharh ya Muslim Al-Bahr Al-Muhit Al-Thajjaj ya al-Allama Muhammad bin Adam Al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala. Fauharrik alayhim buyutahum bin-nar, ili nipate kuchoma nyumba zao kwa moto, nipate kuchoma nyumba zao kwa nini? Kwa moto. Wa hadha yushiru, na hili la ashiria bi anna al-uquba laysat qasiratun ala al-mal, ya kwamba adhabu ilikuwa si kwa mali peke yake, bal almuradu tahriquhum, bali lengo ni kuchoma, wa buyutuhum, na nyumba zao, tabaun lahum, yafuata wachome wao na wachome majumba yao, na yachome mali zao. Hii ndiyo maana. Kwa hivyo tukija katika hadithi ya kwamba Mtume aliposema thumma antaliqu, kisha nende, ma'i birijalin, pamoja na mimi watu, maahum huzamun min hatab, wakiwa na mitita ya kuni, ila qaumin, kwa watu, la yashhaduna as-sala, hawahudhurii sala, hawahudhurii sala, fa uharrika alaihim buyutahum binnar, nipate kuzichoma nyumba zao. Kwa nini? Kwa moto kabisa. Hii ndio hali ambayo iliyoko. Asharhu alijmali, sharha ya ujumla ya hadithi hii. Kwa hivyo tunaona yani ya kwamba Mtume hakwenda kuzichoma, alikuwa ameingiwa na nini? Na hamu, ameingiwa na hamu kama tutakavyokujaona mbele. Alitaka akaingiwa na hamu kufanya jambo kama hili, tumfahamiana. Na Mtume alikuwa hawaadhibu wanafiki, akiamiliana nao kwa sababu ni jambo ambalo la fungamana na nini na nini, mpaka aambiwe huyu ni mnafiki, huyu ni mnafiki, huyu ni mnafiki. Asharhu alijmali, sharha ya ujumla ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymin, as-salawatu kulluha thaqila, sala zote ni nzito, ala almunafiqin, kwa wanafiq, liannahum, kwa sababu la yu'minuna billahi ta'ala, hawamuamini Allah, wala yu'minuna bifaidati as-sala, wala hawaamini faida za swala. Fa idha sallu, wanaposali, fa innahum la yusalluna liraghbatin fi thawabi llah, hawasali kwa kutaraji thawabu, wala likhaufin min iqabihi, wala kuogopa adhabu yao. Innama yusalluna liyurauna nnas, wasali watu wawaone, wayasturu nifaqahum, na wastiri unafiki wao. Asema Sheikh Ibn Uthaymin, wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii, yuhadithu Abu Huraira, yuwatolea habari Abu Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoa kwa Mtume, annahu akhbara, yeye ametoa habari, bi anna athqala as-salati alayhim, yani ya kwamba sala nzito kwa wanafiq, salatu al-isha, ni sala ya isha, wa salati al-fajri, na sala al-fajiri. Kwa nini? Liannahuma waqtu raha, sababu nyakati hizi mbili ni nyakati za raha, wanaumi, na kulala, walmuraatu fihima, na kujionyesha katika swala hizi mbili, mafqudatu ghaliban, hakupatikaniwi mara nyingi, haithu la yarahum nnasu fi dhalam, kwa kwamba watu hawawaoni katika giza. Kwa hivyo famin ajli lmani, kwa sababu ya kizuizi hichi, wa qillati dafi, na uchache wa kupelekea yani wasionekane, kanata athqalu salati alaihim, ndio ikawa ni sala nzito kabisa. Na Mtume akabainisha lau wajua kihakika malipo wanayopata basi wangekuja hata kama kwa kusota. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliazimia kufanya hili. Fawaidu lhadith, faida za hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymin, thuqlu salawati ala almunafiqin, uzito wa sala kwa wanafiq, wa anna athqala salawati alaihim, na hakika sala nzito kwa wao, salatu lisha, ni sala ya isha, wa salatu lfajri, na sala ya alfajiri. Hii ndiyo faida ya kwanza, anna thuqla salati ala linsan, uzito wa sala kwa mwanadamu. Mwanadamu akihisi uzito katika swala, yadullu, ni dalili ya kuonyesha ala anna fi qalbihi nifaq waliyadhu billah, ya kwamba ndani ya moyo wake kuna unafiki. Ukijiona katika masala ya ibada ni mzito, ituhumu nafsi yako. Washinda kusali sala wewe, washinda kusali sala ya jamaa, falyubadir, akimbilie na afanye haraka, bitakhallusi minhu, kujinasua na tabia hii, asiwe mzito katika ibada. Naam, fawaidu lhadith, miongoni mwa faida za hadith, idhamu thawab, ukubwa wa malipo, Fi salati al-isha, ndani ya sala ya isha, walfajri, na alfajri, maa aljamaa, pamoja na jamaa. Yani anayeswali swala hizi mbili kwa jamaa, malipo anayopata ni makubwa. Wa annahuma, na swala hizi, jadiratani bilityani ilayhima, ni muhimu kuziswali na kuzijilia, walau habwa, hata kwa kusota. Yani Mtume asema walau habwa, hata kwa kusota, kuonyesha kwamba kwa hali yoyote ikiwa waweza kuja njoo, hata kwa kusota. Sababu lau yaalamuna ma fihima, lau yajua ya kwamba mtu kwa yakini yanayopatikana katika malipo kwenye swala hizi, basi la atauhuma walau habwa. Faida ya nne, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, wujubu salati aljamaa, wajibu wa sala ya jamaa ala rijali, kwa wanaume. Salatu aljamaa ni wajibu kwa wanaume, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume hamma bitahriki buyuti almutakhallifin, alitamani akawa na hamu kuzichoma nyumba za wale wenye kukhalifu wasihudhurie jamaa. Wala yahummu bihadhihi aluquba, wala haina umuhimu uquba hii illa min ajli tarki alwajib, isipokuwa kwa ajili ya kuwata wajib. Kwa hivyo kwamba ukuba hii, adhabu kama hii inkuja kwa ajili ya kuwata nini? Kwa ajili ya kuwata jambo ambalo ni la wajib. Lau kama si hivi haingekuwa. Wasema maulama mwenye Zubdatul Afham bifawaid Umdatil Ahkam asema hadha alhadith, hadithi hii tuliisoma, fihi tafsirun liqaulihi ta'ala, ndani yake kwa tafsiriwa neno lake Allah fi wasfi almunafiqin, katika kuwasifu wanafiq. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Allah katika aya hii au ndani ya hadithi hii ya tafsiri ile aya ambayo iliyotaja sifa za wanafiq, wa idha qamu ila sala, wanaposimama kuswali, qamu kusala, husimama hali ya kuwa ni wavivu. Na katika aya nyingine katika suratu Tauba, wala yatuna salata illa wahum kusala, wala hawaji kusali illa ni wavivu. Hii ndiyo faida ya kwanza ya hadithi kama hii mwenye Zubdatul Afham. Naam, faida ya pili, at-ta'atu laha fi qalbi almu'min, yani mtu kuwa na taa katika masala ya sala, fi qalbi almu'min, ndani ya moyo wa mu'min, makanun wa nur, huwa ina cheo na nuru. Yani yule ambaye taa yake katika ibada ya swala itakuwa ndani ya moyo wake, atakuwa na nini? Na nuru na cheo. Wa sababu linshirahi sadr, ni sababu ya kukunduliwa kifua. Wa tumaanina nafs, na kupata utulivu wa nafsi. Naam, miongoni mwa faida za hadithi hii, wa fihi tahdhir, na hapa kwa tahadharishwa min at-tahawuni fi at-ta'ati umuman, watu kudharau masala ya taa, jambo lolote la taa usidharau. Wa fi sa'i lis-sala, na kukimbilia katika sala, fi awqatiha makhsusa, kwa wakati wake. Usingojee sala wakati watoka ndio uende mbio ukaduku, la. Mtume asema tilka salatu almunafiq, hiyo ni sala ya nini? Ya unafiki. Sala bora ni ile ambayo yenye kuswaliwa kwa wakati wake wa mwanzo, yenye kuswaliwa kwa wakati wake wa mwanzo. Miongoni mwa faida za hadithi hii, hathun lilmu'min, hapa iwahimizwa mu'min ala al-isra'i fi at-ta'a, kukimbilia katika mambo ya taa. Jambo lolote la taa, liwe ni swala liwe si swala, mtu akimbilie. Wa minha, na katika mambo hayo ya taa, hudhuru jamaa almuslimin, ni kuhudhuria jamaa ya Waislamu fil masjid, katika msikiti. Naam, miongoni mwa faida, bayanun lisimatin min simati almunafiqin, hapa kwa bainishwa alama miongoni mwa alama za wanafiki.
Miongoni mwa alama za nini? Za wanafiq. Kwa bainishwa alama miongoni mwa alama za wanafiq. Miongoni mwa faida ya hadithi hii, jawazu istikhlafi imamun yusalli binnas, yajuzu imam, yani kuweka mtu mwingine badala yake asalishe watu. Idha aradha li sahibi almaqam amrun yaj'aluhu yaghibu, ikiwa atatokewa na jambo ambalo litampelekea yani kufanya nini, yani ya kwamba kughibu, aweza akaweka mtu mwingine. Naam, miongoni mwa faida ambazo muhimu zinazofungamana na hadithi hii, wasema wanazuoni, lilimami al-akbar, imamu ambayo ni mkubwa, imamu al-akbar, kiongozi, an yuaqiba bilmal, ana ruksa ya kumtia adabu mtu kwa mali yake, in raa almaslaha alshar'iyya fi dhalik, endapo ataona maslahi ya kisheria katika hilo, aone ya kwamba mimi adabu huyu nitamtia na kumtaifisha na kuharibu mali yake, yajuzu. Mithlu, mfano kasru alati alghina, kuvunja vyombo vya muziki. Amir al-Imamu al-Akbar aweza akatumia mkono akenda kwenye maklabu akavunja vyombo vya nini? Naam. Tayib, wazuzajatu al-khamr, na tupa za tembo na kuvunja madanguro. Imamu al-Akbar aweza, kwa sababu watu wasitukulie makosa hadithi man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona munkar basi akanye kwa mkono. Nani ambaye anakanya au aweza kukanya kwa mkono hapa? Ni kiongozi ambaye ni am, au yule mtu ambaye pale alipo ana sulta ya kwamba yeye aweza akafanya na haitotokea madhara. Lakini ikiwa utatokea madhara, huwezi kwenda mahali ukatumia nguvu ukasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, itakuwa wewe umetumia na kuifahamu hadithi kimakosa. Na hivi ndivyo ulama usalaf wanavyotufundisha. Wafihi, na vile vile tarhibu ahli almaasi, hapa katika hadithi hii, yani ya kwamba yajuzu kuwatisha wale watu wa maasia bishiddati aluquba, yani kwa shida ya adhabu. Naam. Na kama tulivyosema ndani ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchoma nyumba, lakini aliwatia hofu na akawakemea, lakini hakuchoma nini? Hakuchoma nyumba. Suala ni kwamba je, salatul jamaa ni wajib ama si wajib? Kuna kauli tatu za maulama. Kauli za kwanza wasema istihbabuha ni sunna, jambo limetekelezwa. Wengine wakasema ya kwamba innahu fardhun ala alkifaya, salatul jamaa si faradhi ya lazima, wakiswali baadhi, baadhi wasiswali haina neno. Hiyo ni kauli ya pili. Waqala ahlu alhadith, wakasema maulama wa hadith, innaha fardhun ala alayan, salatul jamaa ni fardhi kwa kila mtu ambaye ni mzima, hana illa. Dhahiria waseme ya kwamba salatul jamaa ni sharti ya kusihi swala, na si kweli. Ni kwamba mtu ambaye asosali jamaa sala yake isihi, itasih, lakini hatopata malipo kama nani? Kama atakayesali jamaa, sio? Na suala hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ana hamu ya kuchoma manyumba. Je, yafaa mtu kutumia adhabu ya kuchoma? Kama leo mwizi anshikwa, aiba, jamaa tumtieni tairi, akavishwa tairi akachomwa, yafaa katika Uislamu? Yafaa katika Uislamu? La yajuzu aluquba bilharq, haifai kumtia mtu adhabu kwa kumchoma. Kwa nini? Lima thabata fi sahih, kwa hadithi sahih ambayo aliipokea Abu Huraira asema ba'athana Allah fi ba'th, Mtume alitutuma mahali, faqal, akatwambia in wajadtum fulanan wa fulanan, huko mukenda mukimkuta fulani na fulani, faahriquhuma, wachomeni. Thumma qala Rasulullah, kisha akasema Mtume, hina aradna alkhuruj, tulipokuwa tunataka kutoka, akatwambia inni amartukum, mimi nilikuwa ninawaamrisha an tuharriqu fulanan wa fulan, mumtie moto fulan na fulan. Wa inna an-nara la yu'adhibu biha illa Allah, moto hakuna anayeadhibu na moto isipokuwa Allah. Kwa hivyo sasa nabadilisha, fa in wajadtumuhuma, mukiwapata wale watu wawili nilowaambia kwamba watieni moto, faktuluhuma, faktuluhuma, waueni. Wafanya nini? Waueni. Hapa katika hadithi Mtume asema inna athqala as-salat ala almunafiqin, sala nzito kwa wanafiki, yani ya kwamba ni katika alama za nini? Za unafiki, kutosali salatu alfajri kwa jamaa na salatu alishai pasi na udhuru. Sasa nauliza katika masala ya aqida, badi nifaqi hii ni nifaqun i'tiqadiyun au nifaqun amaliyun? Naam, nifaqun amali. Nifaq kuna sampuli mbili, kuna nifaqun i'tiqadiyun na nifaqun amaliyun. Naam, nifaq ya ki'tiqad na nifaq ya kimatendo. Nifaq ya ki'tiqad yamtoa mtu katika Uislamu, aamini ya kwamba yeye ndani ya moyo yani ya kwamba mambo ya kufuru adhihirisha Uislamu. Hii ni nifaqun i'tiqadi. Ama nifaqun amaliyun, kama zile alama tatu za unafiq, kama kutohudhuria sala ya jamaa ya alfajiri na isha, hizi ni nifaqun amali, hazimtoi mtu katika nini? Katika Uislamu. Naam. Alhadith, Abdullah bin Salih Al-Fawzan asema hadithi hii dalilun, ni dalili ala anna al-amra biiqamati as-salati mawkulun ila al-imam. Mwenye kitabu katika kitabu hichi Mawrid al-Afham, Abdullah bin Salih Al-Fawzan ameeleza faida muhimu, asema alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala anna al-amra biiqamati as-sala, amri ya kusimamisha sala mawkulun ila al-imam, imewakilishwa na imam au naibu wa imam ikiwa imamu hayuko. Sababu Mtume asema thumma amuru bis-sala, kisha niamrishe sala, fatuqam, isimamishwe. Asema Sheikh, fa idha kana al-imamu hadiran, imamu ikiwa yuko msikitini, au qariban min almasjid, au yuko karibu na msikiti, fahuwa ahaqu, yeye ndio ana haki zaidi, bil amri biiqamati sala, kuamrisha sala isimamie. Asitoe mtu mdomo akaseme sala ikiwa imamu yuko msikitini, anayehusika na sala yeye ndio atoe amri sala, mtu mwingine asifanye hivyo. Fa idha tayib wa fa idha kana tayib, naam, wa alayhi falyantabih, na kwa hili wazinduke, ulaika alladhin, wale watu ambao yujaduna fi ba'd almasajid, wanaopatikana katika misikiti, wayudhayiquna almuadhdhin, wakamtia dhiki muadhini, wayutalibunahu, wakamtaka biiqamati sala, aqimu sala, bimujarrad, kwa mujarrad anna alimama taakhara, kwa mujarrad imamu akichelewa bid'a daqaiq sala. Bal yanbaghi aladabu maa alimam. Sheikh yasema lazima watu wawe na adabu na imamu, wasabru, na kusubiri, fi intidhari sala, katika kungojea sala. Fafi dhalika thawabun adhim, jambo hili lina thawabu ambazo ni kubwa. Wasalamatu man taata linsan ma laysa lahu. Kwa hivyo kwamba hapa tunaonyeshwa mwenye amri ya kutoa ruksa sala ikimiwe nani? Ni imam. Asije mtu akasema sala La, si katika adabu, na watu wengi masala haya hawayajui. Ikiwa wewe waona imamu anghafilika, basi ya kwamba nenda kamkumbusha imamu, Sheikh, wakati naona na muadhini asikimu sala mpaka ruksa ya nani? Na imamu. Asisimame muadhini akakimu sala kabla ya ruksa ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Bilal hakimu sala mpaka amuone mlangoni. Lakini leo kuna watu aweza mtu akasema tu sala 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 bwana sala, si adabu, na kuonyesha kwamba watu majahil na hii dini ya Allah, watu nini? Jahil imezidi sana. Kwa hivyo imam ana haki yake, na lau kama anchelewa dakika kidogo, watu wafanye subra. Yuko chooni, yuko chooni, yani ya kwamba muadhini hana ruhusa kukimu sala mpaka kwa ruhusa nani? Ansema imam kimuni sala ahlan wa sahlan. Imamu hajasema kaya ikikimiwe, swala isikimiwe. Kwa hivyo ndani ya msikiti katika adabu ya kwamba swala isikimiwe bila ya idhni ya nani? Na asisimame mtu kukimu sala bila ya ruksa ya nani? Ya imam. Hii ndiyo miongoni mwa faida ambazo twapata katika hadithi hii. Naam, anna al-imam, hakika ya imam, idha arada lahu shughlun, anapotokewa na shughuli, fa innahu yastakhlifu man yusalli binnas, yeye atatagua mtu ambaye atawasalisha watu. Walahu, na yeye an yastashaba baadhi aljamaa, yeye aweza kwenda na baadhi ya watu, idha kana hunaka maslaha, ikiwa kuna maslaha, lintokea jambo dharuri, aeka mtu aswalishe jambo lile, ikiwa lahitaji watu, basi awatukue watu, ende afanye nini? Ende manake akaangalie ikiwa jambo lina maslaha. Kwa nini? Lianna maslahata mutabaati almutakhallifin, maslaha ya kuwafuata wale ambao walokhalifu sala ya jamaa muqaddama, maslaha haya yatangulizwa ala salati fi awwali waqtiha, mbele ya kusali katika wakati wake wa mwanzo. Maslah ya kuwaendea wale ambao hawajikusali swala ya jamaa yaekwa mbele kuliko kusali swala kwa mwanzo wakati wake. Kwa hivyo ndio ukaona ya kwamba katika nchi za Kiislamu kuna watu waitwa rijalul hisba, wale watu ambao wanawafuata watu ambao hawafungi maduka, bado hawaendi msikitini na swala, wakawa wafukuza waende wapi? Msikitini. Hawa kwa dharura hii wameruhusiwa kwa sababu ya kwamba maslaha ya kuwafuata watu kwa ajili ya kuja kuswali yatangulizwa kuliko kuswali kwa swala kwa wakati wake wa mwanzo, halafu baadaye watakuja kuswali kabla ya wakati kumalizika. Lakini haya ni katika maslaha. Walau taakharu an aljamaa fi almasjid, hata kama watachelewa kusali jamaa katika msikiti, lianna hadhihi maslahatun amma, hii ni katika maslaha ambayo ni ya amma. Jamani, tumfahamiana, na hii ni katika faida ambayo ni muhimu sana yanayofungamana na hadithi kama hii. Kwa hivyo kwamba tumefahamu hadithi kama hii yatufunza mambo ambayo gani? Salatul jamaa fardhun ala rijal. Kwa hivyo hapa katika hadithi nsema la yashhaduna sala, hawashuhudilii swala. Kina nani? Wanaume peke yake, hawaingii ndani, kwa sababu salatul jamaa ni kwa nani? Kwa wanaume ni fardhi. Nataraji mpaka hapa vile vile leo, yani ya kwamba tumesoma hadithi moja, kesho tutajaribu kusoma hadithi mbili au tatu tumalize mlango huu biidhnillah. Naam.
Swali za sunna za nyumbani ni ukimu ama huenda tunakumbuka kuswali
Sala
za sunna.
ya sunna haina iqama. Sala ya sunna haina iqama wala adhan. Naam.
Au wenye kuamkia wafanya biashara alwaktu sala, nendeni mkasali, nao umechaguliwa na nani?
Naam.
Au umetaja saizi wa kuamkia wale wenye kuwa na mabiashara zao, alwaktu sala, nendeni, ondokeni, fungeni biashara, nao umechaguliwa na nani?
Naam. Naam.
Au wanajitolea tu?
Hao ambao wanawaambia watu ndani ya miji ya Kiislamu Hawa ni watu ambao wako katika kitengo maalum cha kuamrishana mema na kukatazana mabaya, yani ya kwamba shiar, alama ya swala isimamishwe, yani ya kwamba hawa wanaweka, na yule ambaye katika miji mingine hatofunga duka atatukuliwa hatua. Naam, hawa ni watu ambao huwekwa na serikali.
Kuna ile hadithi yasema kwamba Saidina Ali alichoma sasa
Epe
aliwachoma, kuna kama mashia, kuna wale watu walikuwa waitakidi kwamba
makhawarij, wallahi sijajua usahihi wake, lakini hapa tunaona hadithi hii Mtume aliwakataza. Sasa labda alichoma yeye mwenyewe au ni vipi, au ijtihadi yake, mpaka tu iko, lakini mpaka niiangalie, tuangalie usahihi wa hadithi, tutaiangalia usahihi wa hadithi hii.
iko.
Naam, hamimu takulisa.
Nilikuwa nauliza ustadhi, swala ya msafiri ni lazima aelekee kibla kwa sababu kuna sala pia
Naam, nafikiri haya masala tunsoma sisi.
si
Naam, swala ya msafiri kuelekea qibla. Swala ya msafiri, naam, akiswali lazima aelekee qibla. Ikiwa mathalan aswali aelekee qibla, aelekee qibla. Lau itakuwa mathalan kuna udharura, yani ya kwamba gari enda huku hawezi kuelekea qibla, ataswali vile alivyo.
Kama mfano gari la abiria labda imeenda masafa marefu, aziwaambia labda wa.
Naam, na huwe, la, ataswali vile alivyo, hatongoja mpaka wakati ukapita. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.